Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Kevin Chitanda. Anapatikana kwa simu yake ya 0629387308 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya tano tulisha pale ambapo mara baada ya baba kuingia kwenye kijumba cha mganga ilionyesha kwamba kuna kitu alikuwa amekutana nacho. Je, kilikuwa ni kitu gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya sita. Baba alipoteza fahamu kabisa mara baada ya kuingia katika kibanda kile cha mganga. Hakuwa na msaada kwa sababu alikuwa bado hajafika alipokuwa mganga. Kwa hivyo alikuwa anahangaika tu peke yake pale alipokuwa amelala kigaragara kwa maumivu makali aliyokuwa yanayapitia. Alikuwa anahangaika tu. Yule mtoto aliyekuwa anamuongoza baba alijua fika kwamba bado alikuwa anaongozana na baba, kumbe alikuwa ameshamwacha, ila anageuka pasipo kumuona. Alishtuka sana na kujiuliza nini ambacho kimetokea. Alijiuliza yule mtoto ni kitu gani ambacho kimetokea. Usishangae, ni ujinga wake tu. Chukua unga alafu nenda kachuchumae kichwani kwake kisha kapulizie kichwani. Ni maneno ya mganga mara baada ya kuona yule mtoto ambaye anapokea watu mlangoni akiwa haelewi kilichokuwa kimeendelea juu ya baba. Alikuwa amempa maagizo yale. Alichukua ule unga aliokuwa amekabidhiwa, akaelekea alipokuwa amelala baba na kisha akafanya kama alivyokuwa ameelekezwa na mganga. Mara baada ya kupuliza ule unga kichwani mwa baba, hatimaye baba alizinduka. Alikuwa anashangaa tu bila kujua chochote kilichokuwa kinaendelea. Aliongozana tena na ule mtoto na kisha wakaelekea mpaka alipokuwa mganga. Baada ya kufika kwa mganga, mganga alicheka kwa sauti ambayo haikuacha kutoa mwangwi ndani ya chumba kile na kisha akaanza kuzungumza. Una bahati sana kijana, na sio bahati, sema nimekuonea huruma tu. Hivyo nakumbuka nilikwambiaje kuhusu ile chupa niliyokuwa nimekukabidhi uiweke chini ya kitanda cha mwanao? Uliiweka sawa na ukaitoa. Sasa kwa nini hujazika nayo? Baba hakuwa kabisa na cha kuzungumza mpaka mganga alipovunja ukimya huo wa kusema. Alikuwa hana cha kuongea baba. Yaani bila huruma yangu ulitakiwa ufe pale pale. Sijui unakumbuka nilivyokuambia kama ukivunja masharti niliyokupa utakusahau kabisa. Kusikia hivyo baba uzalendo kamshinda. Ulimshinda. Hapa aliwaza vitu vingi sana kama vile kama akifa yeye mali alizokuwa amezitafuta tena kwa njia haramu atamwachia nani? Alikuwa anawaza vile baba. Ili kuepusha roho yake kutolewa kama alivyokuwa ameambiwa na mganga, alijaribu kuomba msamaha mara baada ya kutoa bahasha ambayo ilikuwa na kiasi fulani cha pesa ndani yake. Naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe sana mganga. Kilichofanyika ni kwamba walivyoita majina ya wanaotakiwa kuingia ndani ya kaburi kusindikiza maiti, jina langu halikuitwa kabisa. Hapo ndipo nilipokosa namna ya kuizika ile chupa. Naomba nisamehe sana mganga. Bila shaka nilikwambia utarudi kwa ajili ya kafara ya pili, lakini wewe umechokoza mada nyingine kabisa. Mizimu imechukia, imechukia sana kwa kile ambacho umefanya. Sasa kama adhabu utatoa kafara ya pili leo leo, ambayo ni lazima awe mke wako. Lakini kama nilivyosema kwamba utapata adhabu kwa kuvunja masharti. Uko tayari? Ndio mganga. Unatakiwa kuchagua moja kati ya haya ambayo nakwambia, aidha kwa kupenda au kwa kutopenda. Lakini sharti moja kati ya yafuatayo lazima ulichague ili mizimu iweze kukusamehe kwa kuvunja sharti lililopita. Kwanza kabisa kuingiliwa kimwili na mizimu, lakini pili ufilisike mali zako zote pamoja na makampuni unayomiliki. Ama tatu ni kwamba hutoruhusiwa kuoa tena baada ya mke wako huyo ambaye unataka kumtoa kafara leo kufariki. Aidha, sambamba na sharti hilo la tatu, hautakiwi kabisa kufanya mapenzi na msichana yeyote ule. Kwa ufupi ni kwamba swala la mapenzi kwako utalisikia tu vijiweni. Ni hayo tu. Kwa hivyo chagua moja kati ya hayo masharti matatu niliyokupatia. Baba hakuwa kabisa na la kuzungumza, hakuwa nalo. Hakuwa na chochote cha kuzungumza baba. Alikuwa amebaki kimya akiwa anatafakari masharti yale mapya aliyokuwa amepewa na mganga baada ya kuvunja masharti. Alikuwa anawaza akubali kulitekeleza lipi. Kwa kweli hakuwa na sharti hata moja lililokuwa linamfaa baba. Hakuwa na sharti ambalo ni zuri.
Alijiuliza ikiwa yeye ni mwanaume tena rijali kabisa anaingiliwaje? Alikuwa anajiuliza anaingiliwaje tena na mizimu. Kwa hakika sharti hilo aliliweka pembeni. Hata hivyo aliwaza atavumiliaje kuwa masikini kwa mara nyingine tena wakati alishawahi kuwa tajiri mkubwa tena na imiliki makampuni makubwa hapa nchini. Yani kwa pesa zote alizokuwa nazo eti awe masikini, si utakuwa ni upuuzi huo? Nalo akaliweka pembeni. Kwa hivyo lilibaki sharti la tatu na la mwisho. Sharti hilo halikuwa rafiki kwake vile vile, lakini kwa sababu lilikuwa ni la mwisho na mengine yote ya kuhitaji kabisa kuyakubali, basi alilazimika kukubali sharti la tatu, japo hakuwa na uhakika kama ataweza kuhimili pasipo kuvunja sharti hilo, kwa sababu mara baada ya kutajirika baba alikuwa ni mtu aliyekuwa anafuatilia sana wanawake. Alitumia utajiri wake kujipatia wanawake baba. Kwa hivyo alikubali tu sharti hilo mara baada ya kuona yote yaliyopita hatoweza kabisa kuona yanamtokea. Alikubali sharti la kumtoa kafara mkewe. Nimekubali sharti la tatu baba. Do, sawa sawa. Lakini nikukumbushe tu kwamba hutatakiwa kabisa kuvunja sharti hili. Ukivunja utapotea mara moja. Mizimu imekasirika sana ulivyovunja ile sharti la kwanza ambalo lilikuwa ni dogo sana. Imekasirika. Baba hakuwa na neno jingine zaidi ya kukubali yale ambayo alikuwa ameambiwa pasipo pingamizi lolote, kwa sababu kama kusamehewa kasamehewa, kwa nini awe msumbufu? Kwa hivyo alikubaliana na mganga ili kuruhusu mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kama maji yashayavulia nguo basi kilichokuwa kimebaki ni kuyaoga. Alikuwa amekubali tu ile sharti. Utajiri upo, kikubwa ni ujasiri wako tu. Maneno hayo yalikuwa sambamba sana katika fikira zake. Kwa kweli njia ya kupata utajiri aliyokuwa ameichagua baba ilikuwa inahitaji ujasiri mkubwa sana. Haya, njoo kwa ajili ya kafara ya pili, na hii ni ya mke wako. Baba aliinuka pale alipokuwa amekaa kwa ajili ya kuelekea kwenye kile chumba kidogo. Mganga kama muru baba akae chini kwa mtindo wa kuchuchumaa na kisha kampa kioo mara baada ya kuhakikisha kwamba ameshachuchumaa kama ilivyokuwa ile siku ya kwanza. Mara baada ya kupokea kile kioo, baba aliweza kukutana na uso wa mama. Roho ya huruma ilimjia baba, lakini kwa kuwa mganga alibaini hilo, alichukua kile kibuyu chenye kimiminika cheusi akamimina kupitia kiganja chake cha kulia na kisha kampaka baba kwenye paji lake la uso. Alimpaka baba kile kimiminika. Sasa huyo sio kama yule mwanao. Huyo atafariki kifo cha tofauti kabisa na kile cha mwanao, japo kitakuwa ni kifo cha kikaraha, lakini ni lazima tuweke utofauti ili kusiwe na maswali ya kwa nini. Yaani watu wasijiulize kwa nini mtoto amefariki kwa kuumwa kichwa na mama yake ikawa hivyo hivyo. Basi chukua hiki kisu na kisha choma hiyo taswira ambayo unaiona hapo, yani kama alivyofanya kwa mwanao. Kwa ujasiri mkubwa baba alichoma ile taswira aliyokuwa anaiona kupitia kioo alichokuwa amekabidhiwa na mganga. Alichoma. Na wakati huo baba anafanya vile, mganga alikuwa anazunguka huku na huku akiwa anazungumza kwa mfumo wa kunuia kitu fulani, lakini hakutumia lugha ambayo ilikuwa inaeleweka. Hapo ushamaliza kazi. Na kafara ya pili haina mambo mengi, haina masharti kabisa kafara ya pili. Basi cha msingi tekeleza ile sharti la tatu ambalo ulichagua we mwenyewe, tena bila hata kulazimishwa. Naomba ukatekeleze hivyo hivyo pasipo kulazimishwa. Tafadhali. Tafadhali sana na kusihi kuchukia tendo la ndoa, kwa sababu najua unaweza ukawa tayari kukaa bila kuoa, lakini ukajikuta hauko tayari kukaa bila kufanya mapenzi. Narudia tena, mwisho wa safari yako utakuwa hapo. Chunga sana. Baba alielezwa maneno ambayo yaliuchoma sana moyo wake. Aliumia sana baba mara baada ya kuamini kwamba hatojaribu tena kufanya mapenzi. Alitamani kuomba dawa ya kuua kabisa nguvu za kiume, lakini akasema hapana, na kisha kusubiri kitu ambacho kitaendelea katika maisha yake ya kutofanya mapenzi. Baba alijua kwamba ni kweli itakuwa ni ngumu sana kuvumilia. Kumbe lilikuwa ni kosa lake, kwa sababu alikuwa amenisababishia maumivu ambayo leo hii yameniponza. Yani leo napaza sauti nikiwa jela ili wafikie Watanzania wengine, nanyi mpate kujifunza yote ambayo mimi nimeyapitia. Mara baada ya kuhakikisha amekamilisha taratibu zote, aliingia kwenye gari na kisha akamshtua yule mfanyakazi ambaye kwa wakati ule alikuwa amelala usingizi. Safari ilikuwa ni ndefu sana, kwa sababu mawazo yalikuwa yanaunyanyasa sana moyo wake. Ndiyo, baba alikuwa na mawazo sana, yalikuwa yanaunyanyasa sana moyo wa baba. Hakupata kabisa hata nafasi ya kufikiria mambo mengine, alikuwa anawaza tu.
Alikuwa ameshindwa kabisa hata kufikiria mambo mengine. Ilifika hatua ambayo uvumilivu ulimsaliti kabisa baba. Akajikuta anadondosha machozi, lakini kwa bahati nzuri wakati anaingia kwenye gari, kabla alijaondoka alikuwa ameingia na kukaa kwenye siti ya nyuma kabisa ya gari kumwacha dereva akiwa peke yake, tofauti na vile ambavyo alikuwa amekuja mwanzo. Baba alikuwa amekaa nyuma ya siti kwa sababu alikuwa hahitaji kabisa usumbufu. Baba aliendelea kulia. Hata hivyo ilikuwa imebaki kuwa siri yake kuhusu nini ambacho kilikuwa kimemsababishia alie. Lakini bila shaka huenda pengine ni kwa sababu ya yale masharti aliyokuwa ameyapata kule kwa mganga ndio alikuwa anamfanya alie. Basi siku hiyo nikiwa natoka kwenye mizunguko yangu, kwa sababu baada ya kumaliza kidato cha 4, lakini nikashindwa kabisa kupata nafasi ya kuendelea kutokana na kwamba ufaulu wangu haukuwa ni mzuri. Nilikuwa nimekabidhiwa duka la nguo Kariakoo ambalo lilikuwa chini yangu. Baba alikuwa ameshafika nyumbani kutoka kule Bagamoyo kwa mganga, na wakati ule mimi na mama yangu tukiwa ndani ya gari ambayo haikuwa na thamani sana. Licha ya kuwa ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku, mama aliniomba tupite mawasiliano kwamba anataka kuonana na afisa mmoja pale mawasiliano. Alisema tupite pale akaonane na mtu ambaye mpaka sasa sikuweza kabisa kumfahamu kwa sura wala jina, kwa sababu mama aliingia ndani na kisha mara baada ya kumaliza kuzungumza naye alitoka na tukaondoka mara baada ya kuhakikisha ameshapanda kwenye gari. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa siku ambazo sitokuja kabisa kusahau katika maisha yangu. Ndiyo, nasema sitokuja kabisa kuisahau siku hii, ikiwa ni siku ambayo tukiwa bado ndani ya gari mimi na mama yangu, ghafla kuna kitu kilinijia kama usingizi. Mwanzo nikajaribu kuzuia, lakini baadaye uzalendo ukanishinda kabisa, ukanishinda. Ukanishinda kabisa uzalendo. Kuja kutamaki niko katikati ya watu wengi ambapo kila mmoja alikuwa anazungumza lilokuwa naliona linafaa kuongea. Nilikuwa nimesababisha ajali maeneo ya Mwenge kabla ya roundabout. Ilikuwa ni ajali ambayo ilisababisha nimpoteze mama yangu. Wapo waliotaka kunipiga, lakini wengine wenye busara walishauri kuwapigia polisi ili waje kutoa maamuzi kulingana na sheria za nchi zinavyosema. Basi na mimi sikuweza kabisa kupoteza muda. Nilitafuta namba ya baba kwenye simu yangu na kisha nikaiweka sikioni mara baada ya kuhakikisha kwamba nimepiga. Niliweza kumpigia baba. Halo baba. Naam, mbona kuna kelele sana hapo? Ina maana bado hamjatoka tu Kariakoo? Hapana baba, tulishatoka muda mrefu. Sasa tuko hapa Mwenge, kuna tatizo. Tatizo? Tatizo gani tena? Kuna ajali imetokea hapa na inaaminika kwamba ni mimi ndiye niliyesababisha ajali hiyo. Naomba uje tafadhali, naweza kuishia jela baba, kwani tatizo ni kubwa sana. Nilikata simu mara baada ya kuona watu wananizonga sana. Nilikata, nikakumbuka kitu. Nilikumbuka kitu kwamba kwenye matukio kama yale mara nyingi wizi unatokea. Na wakati ule mimi nilikuwa na kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa sababu pesa zote tulizokuwa tumezikusanya kwa siku hiyo nilikuwa nazo. Na wakati ule nilikuwa namuomba Mungu kwa mambo mawili. Kwanza kabisa wasiweze kunigusa kwa lolote, lakini pia niliomba Mungu baba aje mapema. Nilikuwa naomba vile. Na wakati wowote mama alikuwa amelazwa chini na kisha kufunikwa na kanga. Wengi walimzunguka, wachache walikuwa wanasikitika, japo wapo pia waliokuwa na ujasiri wa kumpiga picha mama, walikuwepo pia. Niliumia sana. Niliumia sana mara baada ya kuona na kuamini kwamba mwili wa mama ambaye ni marehemu unakuwa unasambaa mitandaoni. Niliumia sana. Ndani ya nusu saa baba alikuwa ameshawasili pale ambapo tulikuwa. Kupitia mwanga wa mataa yaliyopo pale Mwenge, niliweza kumuona baba. Nilimkimbilia kwa sababu nilikuwa najua kwamba asingeweza kabisa kuniona kwa wakati ule, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Nilimkimbilia ili aweze kuniona. Polisi nao walikuwa wameshawasili eneo la tukio kupata taarifa kadhaa kuhusu ajali hiyo. Kwa kuwa gari jingine ambalo nilikuwa nimegongana nalo halikuwa na hitilafu yoyote, kwa hivyo kabla ya yote lilikuwa limeshaondoka kwa kasi sana. Kuna kitu kilinifanya nishangae sana mara baada ya kufikiria zaidi kuhusu ajali ile. Nilikuwa nashangaa kwa sababu niliona kwamba si kitu cha kawaida sana kutokea. Nilikuwa nashangaa na sikuweza kabisa kupata majibu ya kile ambacho nilikuwa nashangaa zaidi ya kusema kwamba lazima kuna nguvu ya giza imehusika katika ajali ile. Nilishangaa kuna kitu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Je, Nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya Nilivyoponzwa na Maumivu.